Mtazamaji wa Mpenja TV, hapa sasa ni ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Mashabiki tayari wameanza kutiririka, wanaingia kwa wingi kabisa kuelekea uwanjani tayari kwa ajili ya kuishuhudia burudani ya mchezo wa robo fainali kombe la shirikisho la Azam Sports baina ya wenyeji Yanga Afrika dhidi ya matajiri wa dhahabu Geita Gold kutokea Geita, mchezo ambao unataraji kuanza mishale ya saa 1 kamili za usiku. Mimi ni mwamuzi wakati naitwa Oscar Nixon Nkembo, nyuma ya kamera hapa ni Albert Mlingo, mwamba kabisa huyu. Mpenja TV tunazungumza michezo, acha tuzungumze nao tuweze kufahamu hisia zao kuelekea mechi hii ambayo huenda ikaamua nani ambaye anakwenda katika hatua ya nusu fainali ya michuano hii ambayo inamtoa mwakilishi ambaye anakwenda kuwakilisha nchi kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Shwari kama kawa.
Shwari kabisa. Kama kawaida.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Jafari Ali Vuzo.
Wewe unatarajia nini kwenye mechi ya leo? Matarajio yako, Geita anatoka au mnaenda nusu fainali?
Geita tunapiga. Tunampiga vizuri tu mapema.
Ngapi?
Tunampiga 0-2 bila. Tunaweza kupumzika, tunamsubiri nusu finali Simba. Kwa sababu Simba tukitoka hapa Geita tunaenda na Simba.
Makelele shida mnakutana.
Tunakutana na Simba. Tunakutana, tunampiga tarehe 30 afu tunakutana naye kwenye nusu finali.
Mnampiga tena.
Tunampiga tena.
Sasa watu wanasema mechi ya kwanza na Geita kama vile mlishinda kwa mbinde moja, wanaweza wakawakazia tena.
Hawezi. Hawezi. Tena sasa kocha wetu Nabi professional, yani profesa mwenyewe kashasoma, haina shida. Yaani hatusumbui, yani tunakuja uwanjani kushangilia mpira bila wasiwasi wowote. Yanga hii bila wasiwasi wowote.
Lazima mteteme.
Lazima kutetema muhimu. Kutetema muhimu.
Au sio?
Alafu na leo tunaweza tukawajaza vile vile.
Mnatetema.
Tunatetema alafu tunawajaza leo. Vyote vile tunafanya.
Hatari sana. Bana, vipi ndugu yangu, shwari?
Safi sana, safi sana.
Wewe unaitwa nani bwana?
Mimi naitwa Manga Manga sana.
Wewe unatarajia nini kwa mechi ya leo?
Ni ubingwa tu. Ni ushindi mapema sana.
Yaani ndio maana umefika mapema.
Tuna jambo letu. Wananchi mwaka huu na msimu huu tuna jambo letu. Vikombe karibu vyote tutachukua. Kama tulivyoanza na Ngao Hisani mwanzoni ile, lazima hivi vingine tunachukua tu.
Kwa hiyo sasa hivi mna sign tu.
Ni kusaini tu. Hatuna jambo, hatuna yaani msimu huu tuna jambo letu. Yaani lazima tuchukue vyote.
Kiwa anasema mna majeruhi kidogo.
Usiona juzi tumecheza na Azam. Majeruhi walikuwepo wengi tu. Lakini uwezo ni ule ule na ubora ni ule ule. Yaani sasa hivi hata kikosi cha kwanza tukikaa nje tuingie cha pili na cha tatu bado ni ushindi tu. Hii ndio Yanga yetu.
Yanga Afrika
Yanga Afrika hii.
Mnashinda ngapi mniambie mwana?
Yaani kama kawaida. 3-1, 3-0. Hatupunguzi 3-0.
3-1, 3-0. Na mpira mkubwa au ndo tatu pupu?
Mpira mwingi, unajua sisi ni profesa. Sisi ni profesa, tuna profesa, Profesa Nabi. Tunapiga moja nyingi. Watautafuta sana leo.
Bwana shukrani.
Sawa.
Sawa. Yupo mwamba mwingine hapa, yuko na bwana mdogo. Bwana, vipi shwari?
Shwari kama kawaida, mambo yanaenda.
Oya mjomba, ni aje? Mambo?
Sema poa.
Bo.
Uko fresh mjomba?
M.
Wewe shabiki wa Yanga?
E.
Wewe Yanga unampenda mchezaji gani?
Ambia Mayele.
Ya. A.
Mayele.
E.
Wewe unajua Mayele anavyotetema?
E.
Anatetemaje Mayele?
Natembea hivi.
Anatetemaje? Nionyeshe.
Hivi.
Fanya hivi.
Hivi.
Unajua anapopiga hivi Mayele?
E.
Unampenda sana Mayele. Anapigaje nionyeshe?
Hivi.
Ewa, vipi leo unaitwa nani kwanza ndugu yangu?
Mimi kwa majina naitwa Elia Masonga aka Baba Joshua.
Baba Joshua.
Ndio.
Wewe matarajio yako ni yapi kwenye mechi ya leo?
Mechi ya leo kaka, sisi tunaenda kushinda. Yaani wewe utakuwa uulize kwamba leo Yanga inaenda kushinda idadi ngapi ya magoli. Yaani matarajio ya kushinda hayo ni kawaida. Wewe unatakiwa kuuliza kwamba Yanga inashinda idadi ngapi ya magoli, lakini sio kuuliza kwamba ushindi. Yaani swala la ushindi ni kawaida.
Ni uhakika.
Uhakika asilimia, yani sio 100%, ni 101%. Yaani Yanga tunaenda kushinda. Yaani wewe unatakiwa kuuliza kwa mashabiki ni kwamba Yanga inaenda kushinda idadi ngapi ya magoli, sio kwamba Yanga inashinda au inafungwa.
Ni burudani. Mnashinda ngapi sasa?
Leo mechi ya leo ni ngumu, ila tunaenda kushinda goli 2. Uhakika goli, yani sio ushabiki. Yanga tunaenda kumpiga mtu goli 2, tunamsubiri atakayeingia final nani nusu finali kuja kucheza na sisi.
Kwa msije mkawakimbia watu leo hapa.
Yani wao ndio watatukimbia. Wao ndio watatukimbia, lakini sio sisi tuwakimbie wao. Yani baada ya mpira wewe nitafute. Wao ndio watatukimbia. Sisi so kaka, sisi kwenye hii ligi sisi tumkimbie nani? Kila mechi sisi tunatetema, kila mechi tunatetema. Kwenye ligi tumkimbie nani? Hakuna mtu akutukimbia zaidi sisi, wao ndio watukimbie, lakini sio sisi kukimbiwa na mtu. Lakini sio sisi kumkimbia mtu, lakini si wao ndio wanatukimbia sisi. Yaani hiyo tarehe 30 Mimi ninachowashauri Simba wasilete timu uwanjani. Yaani ndio pona pona yao. Ila wakileta timu uwanjani hiyo tarehe 30 watakachokipata ni kipigo cha mbwa mwizi.
Sawa. Bana, yuko pia mwananchi mwingine hapa nimemwona anaingia. Bwana Frank, vipi?
Niambie ndugu yangu.
Shwari?
Fresh.
Kama kawa.
Fresh.
Mapema leo hakika.
Leo hakika kwanza ni waonee huruma sana Geita kwa kuwafanya ngazi. Ni binadamu wenzetu na ni baadhi ya timu ambazo naziheshimu sana. Leo tunaifanya ngazi ya kumtafuta Simba aliko.
Kuna mtu unamtafuta hapa?
Yaani ngazi ya kumtafuta Simba aliko. Sijajua ni Simba wa porini, sijajua ni Simba wa hapa mjini. Lakini leo hii tunamtafuta mtu kivyovyote, na huko nasikia huko Moshi huko papatu papatu. Ngoma imeisha sare hiyo. Ngoma imeisha sare hiyo.
Usiniambie.
Ngoma imeisha sare hiyo.
Acha bana.
Kama unabisha weka mzigo, lakini Simba na suluhu.
Tuhakiki hapa.
Hakiki.
Acha tuhakiki hapa.
Hivi nini wangu?
Umeisha mpira. Suluhu, mpira umeisha. Uya pointi 10 tunazidi kunywa maji, kunywa maji, kunywa maji. Mpira umeisha, mpira umeisha. Mpira oya, oya, tukabidhiwe kombe letu.
Watupe kombe letu.
Tukabidhiwe kombe letu sisi.
Watupe kombe letu. Mimi niwaambie tu mashabiki wa Yanga waendelee kuipenda timu yao, waendelee kuipenda timu yao, waendelee kupenda uongozi wao, waendelee kuwapenda wachezaji wao. Na sisi mashabiki wa Yanga tupendane wenyewe kwa wenyewe. Uwezi eti kwenda kule kwa Simba. Sisi hatutaki biashara hiyo. Wale wakae na majezi yao mekundu, sisi tukae na jezi zetu za njano kijani. Jezi nyekundu ni sawa na taa za barabarani. Nyekundu inakuzuia usipite. Njano kijani nakwambia pita shehe wangu. Kwa hiyo mimi ndio napita kwenda kuiangalia Yanga yangu na Geita. Sawa? Kwa hiyo sina la kupoteza. Mama unasemaje?
Hapo hapo na mwanangu.
Uko fresh?
Uko fresh?
Fresh tu.
Mambo.
Poa.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Salma.
Wewe mwananchi?
Mwananchi original.
Yeah.
Yaani lialia, yaani lialia, unaona nembo hii?
Geita wanatoka leo. Mbona kama unataka kutetema kama Mayele?
Nataka kutetema.
Mayele anashangiliaje Mayele?
La Mayele.
Niambie leo Geita mnawapiga ngapi?
Leo 7 leo.
Usiniambie.
Leo 7 leo wanakula 7 leo.
Mama, tuwaone huruma jamani, hao ndugu zetu ujue.
Leo 7, tumuone mtu huruma, una shemeji hapa.
7.
Ina ushemeji.
7.
7 anapigwa leo.
Basi mama, kama 7 kweli tutashuhudia. Nani wanafunga leo?
Leo anafunga nani? Huyo mtu wetu Mayele.
Asante.
Anafunga Saido. Leo yo. Hawa wawili hawa lazima leo.
Mpaka leo Frank mimi nafunga leo.
Lazima leo Saido gile afunge leo.
Bana, shukrani sana mama, nakushukuru.
Haya, haina shida.
Sawa. Wako wananchi wengine pia hapa.
Fresh hivi kiongozi.
Shwari.
Shwari.
Leo ngapi leo?
Leo sisi bwana, kama kawaida yetu, usiulize tunashinda ngapi. Uliza tunafunga magoli mangapi kaka.
Mangapi leo mjomba?
Hizi 4.
4.
4 kaka.
Wewe nini kinakupa jeuri?
Mimi kinanipa jeuri. Timu yangu ipo vizuri na najiamini sana. Isitoshe. Yaani kikubwa matokeo, hamna maneno. Kikubwa matokeo, sio maneno, matokeo. Matokeo.
Bana, shwari.
Shwari kabisa mambo.
Mbona mmefurahi sana nyie?
Bwana ni balaa. Kwanza jamaa leo ka draw. Umenielewa? Jamaa kama kutoa sisi tunaenda kileleni. Hapo hapa leo tunaua. Hakuna tatizo mbele ya GSM. GSM baba lao. Yaani GSM ni noma, ni noma sana. Kutoka Mzinga hapo Kongowe tawi hilo. Kwa hiyo leo hatuna tatizo, tunaua na jamaa kashatoa draw, hakuna tatizo. Avile munu asigale munu. Bendera chuma, mlingoti chuma, mpaka upepo chuma. Yaani mpaka upepo chuma. Yaani ni balaa. Yanga Afrika ni noma, waambie wajipange.
Shukrani sana. Sawa, tumewasikia baadhi. Bana, vipi shwari?
Shwari inakuwaje mwanangu?
Kama kawa.
Kama kawaida.
Leo vipi hapa mnatoka?
Tunatoka, lazima tutoke. Lazima tutoke.
Ngapi mnashinda?
2.
2-2.
2 bila.
Mnaingia nusu finali.
Kama kawaida.
Wewe nani na nani wanaweka kambani leo?
Nani na nani wanaweka kambani? Fiston kama kawaida. Yaani inajulikana. Hiyo haizungumziki. Ila lingine tunawapa timu nzima. Lakini Fiston lazima aweke kitu. Timu nzima tunawapa goli la pili. Atakayeweka aweke tu, lakini wote tunawakubali.
Ndio.
Baba.
Bana, shukrani sana.
Asante sana mwanangu.
Sawa. Hawa ni mashabiki wa klabu ya Yanga Afrika ambao wanaingia hapa uwanja wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kushuhudia mchezo wa robo finali kombe la shirikisho la Azam Sports baina ya wananchi Yanga dhidi ya Geita Gold kutokea Geita. Mimi ni mwamuzi wa kati, naitwa Oscar Nixon.
Jamani jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV safi sana.
Tunazungumza michezo.